Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia kupitia runinga ya Tanganyika TV. Kama vile unavyotuona siku ya leo tukipatikana ndani ya mji wa Uvira, na nyuma yangu kavyoona hii ni Monima, watu wanaita Monima, inapatikana hapa ndani ya mji wa Uvira. Kama vile unavyoona activite ama hiza kazi zinaendelea kama kawaida. Raia kwa sasa inatumika, wa montare, wadariste, wafanya biashara mbalimbali wanatumika na amani kubwa sana. Na siku ya leo sisi kama vile Tanganyika TV tulitembelea baadhi ya raia ili kujua hapo nyuma ama awali walikuwa wanaishi namna gani wakati adui aliingia hapa ndani ya mji wa Uvira. Kusema kweli maoni ilikuwa mengi sana kwa sababu walinyanyaswa sana tena sana. Wanashukuru sana kuona gisi wazalendo pamoja na jeshi la serikali kukuja kuwakomboa, kuwatoa katika unyanyaso ambao ulikuwa ukiendelea. Utaenda kuwafuata kupitia channel yako ya Tanganyika TV. Tutaendelea kupatia update kila siku vile ambavyo vinaendelea ndani ya mji wa Uvira, vile vile na huko kwenye shamba la mapambano. Mimi ni Abubakar Saidi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo sana journalist.
Kwa majina,
Kwa jina naitwa Papa Mkeza Busu.
labda watu wangependa kujua na wewe ni mkaaji hapa Uvira.
Ndio.
Tunajua adui aliingia hapa Uvira, eh? Nyinyi kama vile wa Montare mlikuwa mnaishi namna gani na adui?
Wakati adui aliingia hapa Uvira tulikuwa naishi na wasiwasi sana. Kutumika ikifika ma 15 16 unakimbia unaenda kunyumba. Na ukiwaona hivi mwe wote mnakimbia munyumba. Atulikuwa tunaishi bila amani. Na ndio maana hivi kwa saa hii tunashukuru sana kuona gisi gouvernement yetu ilifika, tunaanza ishi na amani, tunaanza funga saa yoyote yenye tunapenda. Tunafunga kazi, hakuna unyanyasi, hakuna wala watakusimamisha hivi na hivi, hakuna. Tunashukuru sana kupitia gouvernement yetu.
Na hapo wakati adui alikuwa yupo hapa, mlikuwa mnalala saa ngapi?
Tulikuwa naingia munyumba 17h30, tosha kwa manyumba zamani.
Labda neno gani ungependa kuambia, kwa sababu tukiangalia kwa sasa kuna usalama, kuna jeshi la serikali, FARDC, wazalendo na polisi. Labda neno gani ungependa kuambia?
Tulikuwa napenda tu batusaidie na watulinde mzuri. Yani tusikuwe tena boga kama vile bale baadui balikuwa tena. Hapana. Kwa sababu hivi kwa saa hii tushakuwa na kitumaini kama tushakuwa na FARDC yetu na watatupatia usalama yoyote tunapenda.
Na kulikuwa vijimaneno vya raia kusema ya kwamba adui wakati alikuwa yupo hapa alikuwa anaingia kwenye manyumba za raia anapora na vile kubaka wanawake. Hapo kuna ukweli au namna gani?
Ndio. Hiyo kabisa ndio gisi walikuwa natumika. Hata wakati wengine unakutana mko tu wa jirani, mwingine tu anaingia mule, wanafungula mlango, wanatoa mtu anaenda, hutajua kwenye wanampeleka. Wanawake ndio siseme, usiku wanabomoa hata dirisha, wanaingia ndani na hutajua ni wanani wanaingia, kumbe ni wale wale wadui wenye tuko nao. Tuliishi na wasiwasi sana.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watazamaji ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Nilipenda kuambia kama vile wenye tuko nao watusaidie pia nao kusikirite, wakiona mtu mubaya mwenye anaweza kuyumbisha nchi yetu wapeleke kwenye serikali yetu tuko nayo, watamshughulikia.
Tunakushukuru ndugu.
Asante journalist.
Mimi naitwa Gadi.
Labda watu wangependa kujua wakati adui anaingia hapa M23 mlikuwa mnaishi namna gani?
Wakati adui aliingia hapa Uvira, vraiment maisha ilikuwa magumu sana sana sana. Watu hawakuwa natumika, sisi hatukukuwa natumika. Mbona wenyewe walikuwa natumika ni wachache sana, wachache sana. Ama pale kwanza mimi mwenyewe nilianza ingia hapa siku ya pili, amani narudia, njo kuanza kazi. Paske soko zilikuwa na lema wasiwasi, mabanki hazikuwa natumika, hata circulation magari nini kwa wachuruzi haikukua, tulikuwa nateseka sana. Hivi Mungu akasaidia, hivi Mungu alisaidia kabisa, tunashukuru Mungu sana Kwa sababu wametukomboa, guvernema yetu natukomboa. Hivi kazi zinaanza kwa usalama, tunafunga gisi tunataka, tunatumika gisi tunataka, hakuna mabarieri, hakuna nini. Hivi tunashukuru Mungu sana, na guvernema yetu iendelee, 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 naishi milele. Asante.
Na hapo wakati walikuwa wako hapa, wakati waliwaambia mwanze kutumika, mlikuwa mnatumika saa ngapi na mnamaliza saa ngapi?
Kwanza zaidi tulikuwa na ingia 17h tuisha kuwa munyumba. 17h tulikuwa naingia kuzidia kuku. Kuku kuingia nyumbani, tulikuwa nazidiwa na kuku. Sisi raia tulikuwa naingia nyumbani na 17h, kila mtu ashakuwa kwake, hakuna tena mtu kutembea barabarani. Na boga ilikuwa mingi sana, walikuwa wauaji sana.
Na kulikuwa vijimaneno ya kusema eti walikuwa wanaingia kwenye manyumba wanabaka wanawake, wanaua wanaume. Vipi kuhusu ile swala?
Mbo ile haikosekani. Haikosekani kwanza mu sehemu za Ondesi kule walikuwa wakibaka sana wanamke. Mbo hapa Uvira kama walibaka njo siwezi jua mzuri, lakini hawakosi kufanya ile vitendo.
Na kwa sasa kunakuwa usalama mkubwa, kwa sababu tukiangalia jeshi la polisi liko hapa, wazalendo wako hapa, FARDC iko hapa. Labda neno gani ungependa kuambia?
Mbo nawapongeza FARDC yetu na wazalendo pamoja na polisi wetu, washikamane kabisa mkono kwa mkono, wapendane na tuendeleshe usalama ukue kimya kabisa, tuendeleshe tukue na uhusiana.
Labda kwa yule ambaye anatutizama kupitia Tanganyika TV angependa kujua hapa tuko wapi hapa.
Mbo hapa tuko Monima Kimanga, Avenue du Stade njo kwenye tuko kwa size.
Kwa majina ulisema, kwa majina?
Kwa majina naitwa Gadi Samuel Kibembe.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante.
Kwa majina naitwa Pole Mchukiwa.
Labda watu wangependa kujua naona mkaji hapa Uvira.
Mimi ni mkaji wa hapa Uvira, nyumbani ni Kasenga.
Hapo awali, hapo nyuma, adui aliingia hapa kimabavu. Labda watu wangependa kujua mlikuwa mnaishi namna gani?
Vraiment tulikuwa naishi kwa mateso sana, activité ilikuwa hakuna na kutumika yetu ilikuwa ni shida sana, kupata pesa ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi Mungu anasaidia, tunakuwa afadhali. Aksanti.
Labda kwa upande wako, wakati adui anaingia ili kukuta wewe namna gani?
Kweli ilinikuta ewa kwa shida sana. Adui wakati aliingia, tulikimbia kufichika mamoto ndani ya nyumba, tukakejikuta tunasongwa sana. Tulikuwa natumika kwa uoga, hakuna kwa kusema se tufikishe labda ma sezere mbarabara kute kunyo, nani makugutano, lakini kwa sasa hivi tunakuwa afadhali, Mungu anasaidia.
Na kulikuwa vijimaneno ya kusema eti walikuwa wanaiba, wanapora watu na wanabaka wanawake. Hisi kuna ukweli hapo?
Ndiyo, kwa kweli, kwa gisi mimi niliona na kwa gisi mtu anashuhudia kwa gisi aliona, kweli waliiba, lakini kwa nia yangu sikuona gisi walibaka, lakini nilikuwa nasikia kungambo ya mitandao. Ndiyo.
Labda kwa sasa unajisikia kwa sababu tukiangalia vitengo vyote vya serikali vipo hapa, wazalendo, polisi, FARDC, labda unajisikia kwa sasa?
Kwa sasa najisikia furaha sana kwa maana hatunyanyaswi, tuko vizuri na tunatumika vizuri. Niko naenda plene na mimi narudia, nasikia tunaenda plene na mimi narudia, hakuna manyanyaso, nafika mpaka Tiruningu na mimi narudia, contrôle iko vizuri sana na wakwenda kama nyole iko naenda vizuri sana.
Na kwa sasa mko natumika kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Niko natumika kuanzia 5h juste mpaka 19h30 na mimi natoka. Afadhali Mungu anasaidia, asante.
Na hapo zamani ya adui wakati alikuwa yuko hapa, mlikuwa tumika saa ngapi mpaka saa ngapi?
Nilikuwa naingia 8h na natoka 16h juste, naingia mpaka nyumbani.
Labda neno gani ungependa kuambia jemedari wetu William Amuri Yakutumba, vile vile na jeshi zote ya serikali, ungependa kuambia nini?
Watuchungie usalama vizuri, tuangalie gisi tutaendelea na kwa gisi kwa sasa tupo, Mungu anasaidia. Asante.
Ujambo.
Jambo baba, mimi naitwa kwa Hamisi Fazil.
Kwa majina, labda watu wangependa kujua, naona mkaaji hapa Uvira,
Ndiyo, mimi mkaaji hapa Uvira,
unaikaa Uvira sehemu gani?
Kimanga chini ya Bralima.
Hapo nyuma ama hapo awali adui aliingia hapa Uvira, kwa upande wako ilikuwa namna gani?
Kwa upande wangu mimi siwezi furahia adui, adui ni adui tu, kwa maana kwa tuliishi mawasiwasi. Hata kuna mara kama si waendesha mapikipiki, kuna mara anaweza kukuita motare njoo, na hapo unaenda unakosa amani. Unajua hapa Mungu nipokee na roho yangu uilaze mahali pema, hata kama takuuliza vya kukuuliza, lakini unaenda na mawasiwasi hapo. Na ingine walikuwa natunyanyasa sana. Anapanda kwenye pikipiki nipeleke mahali fulani, ufika kule hata kulipa na hauna hata cha moja mbili tatu ya kumdai au ya kusema sema naye vya mingi mingi, unafika tu naacha tu, kwa maana wao wana kisu ya hatari hatari. Na kila mara walikuwa wanatuambia hawana prison, hawana kasho. Siniki kasho yao na prison yao ni risasi. Hawana hata malengo ya kuishi na watu vizuri. Ndiyo.
Na hapo zamani mlikuwa mnalala saa ngapi?
Baba, hiyo sasa ndio isho sasa. Saa 11 hapo hivyo Uvira mnakuwa kimya, kila mtu anakuwa mnyumba analala. Usingizi ya kwanza inaisha na saa 3 ya usiku. Tena unaanza kutafuta ingine usingizi. Unakuja fika, maana kufika asubuhi unalala mara 5 na unaamka mara 5. Ndio hiyo baba.
Na kulikuwa maneno walikuwa wanasema eti walikuwa ni watu ambao walikuwa wakiingia kwenye manyumba ya raia wanapora na kubaka wanawake. Je, hapo kuna ukweli?
Hiyo uporaji na hiyo wizi ndio hatari. Walikuwa nabakana kabisa, wanamke walikuwa nabakwa na kuiba walikuwa naiba. Ona hapa hapa jana jana gudro ilikuwa nakuya watutengenezee barabara silibiwa. Peluzi ilikuwa nakuya batie mu stade ilienda. Magari hivyo hivyo zilienda, mapikipiki manini ilienda. Maana ni wamwizi tu, ni wamwizi. Ndio hivyo.
Na kwa sasa kunakuwa kidogo usalama mkubwa, kwa sababu tukiangalia jeshi la serikali liko hapa, wazalendo, polisi. Labda neno gani ungependa kuwaambia?
Na ndio maana tunasema serikali ni serikali. Tunashukuru kwa kuingia serikali yetu hapa na wazalendo, kwa maana tunakuwa na uhuru, 100% ni uhuru. Tunalala muda yote ile tunataka, hatuna manyanyaswa. Hata kama mzalendo anapanda kwenye pikipiki anakulipa, FARDC anapanda kwenye pikipiki anakulipa vizuri, unajisikia kabisa roho iko baridi. Ndiyo baba.
Labda neno gani ya furaha ungependa kuambia rais wetu Felix Antoine Tshisekedi kwa gisi anaendelea kutupigania kutumia jeshi kubwa la Baibu kuja kupambana na adui?
Neno tunaweza sema azidi kutafutia amani ngambo zote zile, na akumbuke watoto wetu, majeshi zetu pamoja na wazalendo wote awazingatie. Tunataka amani, amani, amani iendelee na idumu milele. Autafutie amani sisi watu wa Nord Kivu na Sud Kivu, autafutie amani. Ndiyo baba.
Jambo ndugu.
Jambo sana mtangazaji.
Kwa majina,
Mimi naitwa Amuri Jacques na Ndinda.
naona mkaji hapa Uvira.
Ndiyo.
Labda watu wakipenda kujua wakati adui aliingia hapa Uvira na ulikuwepo hapa.
Ndiyo, nilikuwa hapa wakati adui aliingia.
Labda watu wangependa kujua ilikuwa namna gani kwa upande wako wewe wakati adui anaingia?
Wakati adui aliingia hali ikaonekana kwa mubaya sana, kwa sababu tulikuwa tukibaki ndani ya manyumba, hakuna kufanya kazi. Ni kuikala tu humo humo ndani ya manyumba, hakuna gisi ya kutoka. Ndiyo.
Na kunasemekana walikuwa na unyanyasaji mkubwa sana, kwa sababu walikuwa wanaingia kwenye manyumba wanaiba, wanapora watu, wanabaka wanawake. Je, kuna ukweli kwa hiyo?
Kwa kweli hiyo vitendo ilifanyika kwa sababu walikuwa wakifanya, ukiwachungulia wanakubana, sirtu kwa sisi wanaume haukuwa napenda watu wa kuwachungulia. Shaona huko na wachungulia, yani wanakumalizia maisha.
Hauna maisha. Pale pale maanake anakuua hata kukuua. Kwa upande wa wanawake ubakaji ilikuwa, hali ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kabisa.
Na kwa sasa mnakuwa na amani, kwa sababu tukiangalia Uvira kabisa kuna jeshi kubwa la wazalendo FARDC, kuna polisi. Labda neno gani ungependa kuambia?
Hapa kwenye wazalendo waliingia tukafurahi sana, kwa sababu na sisi ndo tulianza fanya maaktivite polepole na amani ikiwa ndani ya roho zetu. Wakati ya mbele tulikuwa tukitumika na boga ilikuwa mingi sana. Lakini wakati wazalendo walipoingia pamoja na jeshi la FARDC tukasikia hakika kabisa tunakuwa na uhuru wa kutumika kazi, ijapokuwa kazi kingali ngumu kidogo, lakini hivi kabisa tunaona mabadiliko inakuwa. Ndio.
Ulisema jina lako nani tena pale?
Mimi naitwa Amuri Jacques na Ndinda wa Uvira.
Kaaji wa Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.